Kwenye maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 3, maandiko matakatifu yameandikwa kuwatazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye Mungu atafanya maskani pamoja nao na watu wake. Yaani maana yake ni nini? Katika maisha haya ambayo tunaishi, sisi tunajiona tuko wanadamu wote, tunafanana, tunatembea, tunapumua, tunakula, lakini tunatakiwa tutambue kwamba Mungu yu katikati yetu. Lakini Mungu yeye hayuko kwa sura ya kibinadamu kama vile ambavyo sisi tunaona wanadamu wengine. Mungu yeye ni roho, lakini Mungu yeye anafanya maskani yake pamoja na wanadamu. Na hayo pia Yesu aliyathibitisha hata katika mafundisho yake katika kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 40. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi kwamba lolote mtakalo wafanyia wadogo hawa mmenifanyia mimi. Ndivyo Mungu ambavyo alisema wakati ule kupitia Yesu Kristo. Sasa hili linamaanisha kwamba Mungu yeye tunamgusa au tunamtendea, tunatenda mambo ya kumpendeza au kumchukiza kupitia yale tunayoyatenda katikati ya watu ambao wanatuzunguka. Mungu yeye yupo na huwezi jua kwamba maskani yake ameyafanya ndani ya nani au kwa jinsi gani ndani ya mtu gani. Hayo hayo maandiko matakatifu ya Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5, maandiko matakatifu yameandikwa kuwa lakini mahali pale atakapopachagua Mungu katika kabila zenu apaweke jina lake, maana ni makao yake. Kumbe Mungu huwa anachagua mahali fulani alafu ndipo anapoweka makao yake. Hiyo ndio kanuni ya Mungu toka zamani. Na Mungu anapoweka makao yake au anapoliweka jina lake ambapo ndio makao yake, huwezi kupatambua kwa macho ya kibinadamu. Huwezi kumtambua mtu ambaye Mungu amefanya makao ndani mwake, ila utatambua kwa yale ambayo anayatenda, ambayo yanaweza asidhihirike haraka mbele zako. Mpaka utulie sana mbele za Mungu ndio utaweza kutambua kwamba hakika Mungu amefanya maskani yake mahali hapo. Sasa hivyo vitu vyote kwa akili za kibinadamu haviwezi kuvijua, na ndio maana hata Yesu akasema kwamba ufalme wa Mungu hauji wa kuchunguzwa, wala huwezi ukasema uko hapa uko pale. Kwa hiyo Mungu yeye ana njia nyingi za kuweza kutufikia au kutugusa au kuwa katikati yetu. Kwa hiyo ninachokusihi mwana wa Mungu kwamba uwe makini na wale watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu huwezi jua yule unayemtendea aidha ni jema au ni baya. Ndani mwake Mungu ameweka makao au hapana hajaweka makao. Kwa sababu unaweza ukajikuta unatenda kitu kumbe unamkosea Mungu pasipo wewe kujua. Na kuna watu wengine wanaweza wakawa wanajikuta wamekuwekwa mbali au wamekuwa mbali na Mungu, pamoja na kwamba anatoa sadaka kanisani, pamoja na kwamba anashiriki ibada au anaimba, lakini yuko mbali na Mungu kutokana na yale ambayo anayatendea watu wengine pasipo kujua wale anaowatendea wakoje mbele za Mungu au wako jinsi gani na Mungu. Unaweza ukajikuta mtu anajihesabia haki kwamba yeye ni mwenye haki kwa sababu ya yale anayoyatenda katika nyumba za ibada kwa kuonekana mbele za watu, na watu wanaweza wakawa wanamsifia kwamba huyu ni mwenye haki, lakini kumbe usirini au katika mazingira mengine anatenda mengine ambayo yako kinyume, kinyume, kinyume kabisa. Na ndio maana hata wakati ule Amosi alikuwa amesema na watu walioko mbele zake akiwaambia kwamba Mungu alikuwa amewaambia kwamba alisema, niondoleeni sadaka zenu wala sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Hivyo hayo yameandikwa katika kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 22 mpaka wa 23. Na hata pia katika kitabu cha Samuel, Mungu alikataa sadaka ya Sauli. Sauli alikuwa ametoa sadaka iliyonona, lakini Mungu akasema hapendezwi na sadaka kuliko kuitii sauti yake. Kwa hiyo haya yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha kwamba tunapotafuta kuwa vizuri mbele za Mungu, tuanze kwanza na watu ambao wanatuzunguka, tuwatendee mema, tujitahidi kutenda mema. Ikiwa mtu anakutendea baya au anakuchukiza, basi wewe usimjibu kwa chuki. Chukia sawa matendo yake maovu, lakini ujiepushe kutenda uovu, kulipiza kisasi.
Wewe ujitenge naye na ujitenge naye au ujitenge na yale mambo yake maovu, ufate yaliyo mema ili Mungu aweze kukubariki na ili uweze kupata kibali mbele za Mungu, wala asiwe kikwazo kwako kukufanya wewe ukamkosea Mungu kupitia yeye au kupitia watu wengine ambao wanakuzunguka. Hata kama mtu anakusukuma kutenda lisilofaa, usishikamane naye kutenda lile ambalo lililo kinyume linalowatendea wengine au linalo taka kukufanya uwatendee wengine yasiyofaa. Kumbuka tu alivyosema kwamba lolote mtakalowatendea wadogo hawa mmenitendea mimi. Ndivyo Mungu alivyosema. Kwa hiyo tusimame imara mbele za Mungu, tutende mema kwa wanaotuzunguka, na tukimaliza kutenda mema ndipo hata tutakuwa na ujasiri wa kwenda kwenye ibada na kumwabudu Mungu, na tutaamini kwamba maombi yetu yamekubaliwa mbele za Mungu, na sadaka tutakazozitoa tutaamini kwamba zimekubaliwa mbele za Mungu. Kinyume cha hapo, unaweza ukajikuta unatoa sadaka, lakini sadaka yako kumbe haijaenda popote pale, wala haijapata kibali, wala haijasikiwa mbele za Mungu, na ni takataka mbele za Mungu, lakini hakuna yule wa kukuambia kwamba sadaka yako imekataliwa kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo wewe mwenyewe jitazame, jichunguze, ujipime matendo yako, alafu uenende sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatuongoza kupitia maandiko matakatifu. Mungu akubariki na akutunze na akuwezeshe kusimama sawa sawa na mapenzi yake. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.